Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imetoa tamko lake ikipingana na kampeni inayoendeshwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kukamata mashoga ambayo imesababisha gumzo kubwa hapa nchini Tanzania. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kuwajulisha wananchi na jumuiya ya kimataifa kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuhusu masuala ya ushoga yaliyoongelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam hivi karibuni. Katika mkutano wake na vyombo vya habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitangaza kampeni ya kukabiliana na vitendo vya ushoga katika jiji la Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kufafanua kwamba hayo ni mawazo yake na sio msimamo wa serikali. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kutumia nafasi hii kukumbusha na kusisitiza kwamba itaendelea kuheshimu mikataba yote ya kimataifa inayohusu haki za binadamu ambayo imesaini na kuridhia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na itaendelea kuheshimu na kulinda haki hizo kama zilivyo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma, tarehe 4 Novemba mwaka 2018. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.